Bila ninyi waheshimiwa wajumbe wa ALAT na wengine waheshimiwa ambao mmewacha huko, bila ninyi kusimamia halmashauri zetu, haya mambo lazima tukumbushane. Ndivyo ambavyo kuna check and balance, lazima ufanye hivi, usimamie hivi, mwenzako afanye hivi, mwenzako afanye hivi, ili mambo yaende kwenda vizuri. Nimeambiwa kuwa mtakuwa na mada ya uongozi na utawala bora. Ni mada ambayo ni cross cutting, inazungumzia mambo mbalimbali. Kwa sasa sisi kama wasimamizi tukishaelewa mambo ya utawala bora, tutazisimamia halmashauri zetu vizuri. Na ninaamini hili jambo kama nilivyosema sio geni, ni tunakuja kujinoa na kubadilishana uzoefu mbalimbali. Ninyi mpo huko mnatekeleza majukumu yenu, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya, tunajua haya mambo ya utawala bora, lakini unaojua zaidi mimi naweza kusema mwenyekiti ni ninyi, kwa sababu ndio mnao practice.
Ya, kweli.
Sisi tunaweza kuwa tunafundisha theories huku, tunafundisha nadharia, bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, mnaenda kuzijaribu kule, je, zinafanya kazi kweli? Kwa hiyo tunapokutana hivi leo mnatuambia bwana, ile nadharia ya utawala bora mliyotufundisha kwa kweli kwa Mwanza haifanyi kazi, labda tubadilishe, tufanye nini?
Uko sahihi. Uko sahihi.
Kwa hiyo ni wasaa na fursa nzuri tunakutana kwa ajili ya kukumbushana na kwa ajili ya kubadilishana uzoefu na kuangalia, je, tukijaribu hiki kinaendaje, hiki kinaendaje, hiki kinaendaje. Lakini nimeambiwa pia mnajifunza habari ya sheria za uendeshaji wa serikali za mitaa. Tunajua kabisa serikali za mitaa ili ziende zina kanuni, taratibu na sheria zake. Tunakumbushana. Ninaamini kabisa tunazijua, kwa sababu tunatoka katika mamlaka mbalimbali, katika halmashauri mbalimbali, tunafika hapa ili kukumbushana, je, wenzetu wa Magu hii mnaifanyaje? Wenzetu wa UK, United Kingdom, mmeambiwa hapa, Ukerewe mnafanyaje hili?
Ukerewe.
Wenzetu wa Ilemela mnafanyaje? Wenzetu wa Misungwi mnafanyaje? Kwa kukaa pamoja mnakumbushana na kutiana moyo na kutafuta suluhisho la pamoja ambalo linaweza kutupeleka mbele. Nimeambia pia mtakuwa na habari ya kufundishana. Mada nyingine ni usimamizi wa mapato na matumizi katika mamlaka ya serikali za mitaa. Hii mada ni muhimu sana sana katika kujenga na kusimamia halmashauri zetu. Habari ya mapato na matumizi, habari ya ukusanyaji wa mapato na matumizi, lakini na uibuaji wa vyanzo vingine vya mapato ni muhimu kweli kweli. Na ningependa hii mada kama imeshafundishwa au haijafundishwa muweze kuuliza sana maswali, na ninyi kwa ninyi muweze kujua, je, katika halmashauri zetu tuna fursa zipi? Je, tuna vyanzo vipi vya mapato ambavyo tunaweza tukashirikiana kuvipata na kuviibua, na tunafanyaje? Kinachotakiwa ni jinsi gani tunaweza tukanyanyua mapato ya halmashauri yetu, na tukinyanyua mapato ya halmashauri yetu manake tutatoa huduma njema na nzuri kwa watu wetu.
Tunafahamu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inashusha fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo kule katika mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini pamoja na juhudi kubwa tulizonazo kama viongozi, tukiwa sambamba na wakurugenzi, tunaona pamoja na usimamizi tulionao, tunaona bado tulikuwa tunapungukiwa baadhi ya vitu. Tukaona sasa tuje kwenye mafunzo haya ambayo lengo lake kubwa ni kutuongezea uwezo, ujuzi na ubunifu wa kwenda kuongeza usimamizi mkubwa wa halmashauri zetu ili tukaweze kuhakikisha kwamba tunatimiza yale malengo ya serikali, lakini pia tukahakikisha kwamba tunazifikisha huduma za wananchi zilizokusudiwa. Kwa kupitia mafunzo haya tunashukuru chuo hiki cha Hombolo na tunamshukuru pia hata Mheshimiwa Rais juzi alipokuwa anaongea na vyombo vya usalama, nafikiri kwenye jeshi la magereza, alisisitiza sana swala la mafunzo. Kwanza mafunzo yaende kwa viongozi wote kwenye taasisi zote ili kuhakikisha kwamba tunapoenda kusimama sasa kama viongozi tukahakikisha kwamba tunasimama katika ukamilifu kwenda kuhakikisha kwamba tunatoa huduma stahiki kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Na kwa hilo sasa zipo mada ambazo leo tumezipitia ambazo ni nzuri na ni msingi mkubwa sana kwetu sisi kama wenyeviti wa halmashauri, madiwani, mamea wa manispaa pamoja na majiji, lakini pia na wakurugenzi wetu ambao wapo kutusaidia kwenye kuzisimamia halmashauri zetu.
Kwa majina naitwa Anifa Muhele Mwita, ni diwani wa viti maalum jiji la Mwanza, lakini pia ni mjumbe wa ALAT mkoa wa Mwanza ambaye tumekuja huku kwa ajili ya kupata mafunzo. Kwa mafunzo tuliyoyapata leo, kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata mafunzo na tumejikita zaidi kwenye swala zima la ukusanyaji wa mapato, lakini na namna ya kuyatumia mapato hayo. Lakini pia kitu kingine ambacho tumejifunza ni namna ya utawala bora. Lakini pia tumejifunza kiongozi ni nani, nini maana ya kiongozi. Kwa hiyo matarajio yangu mimi natarajia kuona kwamba tunapotoka hapa sisi kama wajumbe wa ALAT mkoa wa Mwanza tutakwenda kuendeleza yale ambayo tumeyapata kutoka huku. Na ni matarajio yangu kuona kwamba waheshimiwa wote tulioko huku tutakwenda kumsaidia mama hususan kwenye zoezi zima la ukusanyaji wa mapato. Lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo anapambana kukusanya mapato. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama viongozi kuhakikisha kwamba tunamsaidia kwa namna yoyote ile kukusanya mapato, lakini na namna ya kuyatumia mapato hayo.
Tumekuja hapa Hombolo Dodoma kuja kujifunza mafunzo ya local government kuhusu swala la ukusanyaji mapato, sheria za halmashauri na uendeshaji wa jumla wa halmashauri. Kwa hiyo na imani mafunzo yameendelea leo na mafunzo yametupitisha katika sheria na kubuni vyanzo vipya vya mapato ambavyo vitaivusha halmashauri zetu kutoka 1 kwenda 2, na imani kila halmashauri, mfano sisi wa mkoa wa Mwanza tumeambiana tunataka kuvuka lengo tutoka kwenye 110% mpaka tuende 120 mpaka 150. Kwa hiyo ndicho tulichokuja kujifunza na kuona jinsi gani sheria, kukumbushana kwa mapitio na sheria za halmashauri. Mpaka hapo tumepata, tunaendelea kwa sababu mafunzo haya sio ya leo, tumeshajifunza siku nyingi, na kama mimi toka nimekuwa diwani nimejifunza mara nyingi sana na vyeti tumepata mara nyingi sana. Lakini pia masuala ya procurement wametueleza hapa, tunakumbushwa jinsi ya kusimamia halmashauri zetu ili kutenda haki na kuwa kitu kimoja, kwamba halmashauri inajengwa na watu watatu, mfano meya, mkurugenzi pamoja na mbunge na sisi madiwani wenye baraza la halmashauri. Kwa hiyo maana yake tunatengeneza kitu na finance committee ambayo inayosimamia halmashauri ili kuweka msingi ya mapato ili kuwa na msimamizi ulio bora zaidi kuliko fedha kutoka toka nje na kwenda kwa matumizi mengine ambayo yasiyofaa.